Basi tumshukuru Mungu. Baba yetu na Mungu wetu, tunayo heshima kubwa sana jioni ya leo kutambua uwepo wako katikati yetu. Leo ikiwa ni siku yetu ya pili ya kufunga kwetu na siku yetu, e Bwana mabwana, ya tatu katika kujifunza neno lako. Tunaomba uzungumze na sisi kwa namna tofauti katika siku ya leo. Roho Mtakatifu, Roho wa kweli na wa neema, ukaachilie ile neema ambayo Bwana ameikusudia kwa ajili yetu siku ya leo. Tupe kulielewa neno lako, lakini si kulielewa tu, kulipokea na kuliishi sawa sawa na mapenzi yako. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kukushukuru, amen. Basi tunaendelea na semina ya neno la Mungu. Kama ambavyo unafahamu kwamba semina hii ni makususi kwa ajili ya kuchochea hali ya utumishi kwa Mungu aliye hai. Na kichwa cha somo ambacho kimebeba somo letu kinasema Bwana wa mavuno na watendakazi katika mavuno. Bwana na watendakazi katika mavuno. Bwana na watendakazi katika mavuno. Na mistari ambayo tumekuwa tukiisimamia ni kutoka kwenye kile kitabu cha Luka Mtakatifu sura ile ya 10 na mstari wa kwanza mpaka ule wa 3. Luka Mtakatifu sura ile ya 10 mstari ule wa kwanza mpaka wa 3, Biblia inasema: basi baada ya hayo Bwana aliweka na wengine 70, akawatuma wawili wawili wamtangulie kwenda kila mji na kila mahali alipokusudia kwenda mwenyewe. Akawaambia, mavuno ni mengi, lakini watendakazi ni wachache. Basi muombeni Bwana wa mavuno apeleke watendakazi katika mavuno yake. Enendeni, angalieni, na watuma kama wana kondoo kati ya mbwa mwitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tuliweza kuona siku ya jana tukasema kwamba kama kuna ajenda ambayo imechukua nafasi kubwa katika ufalme wa Mungu ni ajenda ya mavuno. Kama kuna ajenda ambayo imechukua nafasi katika ufalme wa Mungu kwenye majira tulionayo ni ajenda ya mavuno. Na jana nilipata nafasi ya kukuonyesha kwa wale ambao hawakuwa na sisi na mna uwezo wa kwenda kwenye YouTube, somo la jana liko kule tayari. Unaweza ukaingia tu pale ukaandika Peter Undole, utakuta lile somo liko pale na ukaweza kufuatilia. Mavuno ni ajenda ambayo inatawala katika ufalme wa Mungu kwa sasa. Na tuliona vipengele kadha wa kadha ambavyo Yesu anajaribu kuhamasisha wanafunzi wake na kuonyesha umuhimu wa mavuno. Na nilikupa mfano wa kwangu mimi binafsi jinsi ambavyo baba yangu yeye alikuwa ni mkulima, alikuwa analima sana mpunga. Na saa mpunga umeiva namna hii, unauona umeiva, masuke yale yameinama hivi, alafu mnaweka pale kama 10, 15, alafu hamna watenda kazi wa kwenda kufyeka ule mpunga kuvuna. Ni jinsi gani ambavyo mkulima anapata tabu rohoni. Tulikuwa tunahangaika na baba yangu kwamba mavuno yako tayari, lakini hakuna watenda kazi wa kwenda kuyavuna. Muda ukipita ule mpunga unaharibika, unajikunja namna hiyo. Tulikuwa tunasema unagojoka kikwetu, unavunjika. Kwa hiyo ukivunjika, kuvuna kwake ni tabu sana. Kwa hiyo wengine unapotelea chini namna hiyo. Kwa hiyo nikawa najaribu kuangalia kazi ambayo Yesu Kristo ameitabikia msalabani pale.
Amekufa, amedharauliwa, amepigwa, ameumizwa, kwa ajili ya kutafuta haya mavuno. Anatuambia sasa mavuno yako tayari, lakini watendakazi hawapo. Watu wa kwenda kuwatoa makahaba kwenye ukahaba wao hawapo. Watu wa kwenda kuwatoa walevi kwenye ulevi wao hawapo. Lakini anasema mavuno yako tayari, nimeyataabikia haya, nimeyataabikia. Kwa nini yapotee? Kwa nini yapotee? Kwa nini yapotee? Ndio maana kwenye Isaya 6 anauliza, ni mtume nani? Naye ni nani atakayekwenda kwa ajili yetu? Ni nani? Mungu anatafuta nini? Mungu anatafuta utayari wa mwanamke mmoja. Anatafuta utayari wa kijana mmoja. Anatafuta utayari wa baba mmoja. Anasema ni mtume nani? Nani nitakayemtuma kwenye mavuno yangu? Nani nitakayemtuma? Ni mtume nani? Naye ni nani atakayekwenda? Nani atakayekwenda kwa ajili yetu? Anahitaji utayari wa mtu mmoja atakayesema nitume mimi Bwana. Sasa vifungu ambavyo tulivyovisoma, anasema hapa kwamba mstari ule wa pili, akawaambia mavuno ni mengi mengi, lakini watendakazi ni wachache. Kwa hiyo muombeni Bwana wa mavuno apeleke watendakazi. Kwa tafsiri nyingine, ninapojaribu kumwelewa Yesu, ni kama vile wanafunzi na watu wengine walikuwa hawaombi moja, na kama walikuwa wanaomba walikuwa hawajui waombe kitu gani kutokana na umuhimu wa wakati. Anawaangalia namna hii, moja, walikuwa aidha hawaombi, lakini kama walikuwa wanaomba, walikuwa wanaomba bila kujua waombe nini kutokana na umuhimu wa wakati waliokuwa nao. Kwa hiyo anawaambia muombeni Bwana wa mavuno, Bwana wa mavuno, muombeni. Maana kitu cha kwanza, ombeni, muombeni, kuweni katika maombi. Lakini cha pili, mnaomba nini? Mnaomba nini? Ajenda gani mnayoomba? Anasema muombeni Bwana wa mavuno apeleke watendakazi, kwa sababu hitaji la wakati ni kwamba mavuno yako tayari, na sio kwamba yako tayari tu, ni mengi, ni mengi. Kwa hiyo tunachohitaji ni kumsihi Bwana wa mavuno apeleke watendakazi wake, ainue vijana, ainue wakina mama, ainue wakina baba, awape utayari wa kwenda kuvuna, kwa sababu mavuno ni mengi. Sasa nikawa nimekuonyesha kwenye kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ile ya 3 mstari wa 10 mpaka wa 10. Wafalme wa Kwanza sura ile ya 3 mstari wa 10 mpaka wa 14, tunamuona pale Suleiman. Suleiman, Mungu alimpa kiti cha baba yake Daudi awe mfalme, akamtawaza kuwa mfalme. Na wakati wanaweka wakfu lile hekalu, Mungu alishuka na nguvu zake. Na alimtokea usiku akamwambia, omba utakalo, kwenye ndoto, omba utakalo nikupatie. Mambo ya ajabu sana. Yaani kila nikitafakari hapa nasikia uwepo wa Mungu kwa upya. Unajua, nikawa na tafakari, labda mimi leo ndio nimechaguliwa kuwa askofu. Nimechaguliwa kuwa askofu. Alafu Mungu akaniambia, Askofu Undole, omba utakalo nikupatie. Labda nikiangalia nyakati zetu za sasa, labda ningeweza kusema naomba gari ya milioni 200. Naomba gari labda ya milioni 300. Umeona? Labda. Au naomba sasa Mungu, kwa sababu mimi ni askofu, uniweke kwenye nyumba yenye hadhi ya kiaskofu. Kwa hiyo naomba nyumba inayofanana na cheo na nafasi yangu. Bila kuangalia kwamba labda ningemwambia kwamba Mungu, hawa watu ulionipa mimi kama askofu au mimi sijui kama mchungaji, nitawaongozaje hawa? Nina hekima ya kutosha kweli? Nina nguvu za kutosha kweli? Hebu nisaidie kwanza.
Kwa hiyo kuna hali ya kutokuona hitaji la wakati. Kuna hali ya kutokuona. Kwa hiyo tunaposhindwa kuona hitaji la wakati, tunashindwa hata kumuomba Mungu vitu sawa sawa na vipaumbele vya ufalme wa Mungu. Lakini Suleiman yeye hakutaka gari. Biblia inasema, Mungu anasema, ukisoma pale, Mungu anasema pale, anamwambia kwamba Suleiman, kwa sababu hukuniomba nikuongezee umri wa kuishi. Ningesema sasa umenipa ufalme, ninaomba unipe miaka mingi ya kuishi. Hukutaka miaka mingi ya kuishi. Moja, mbili, hukutaka utajiri kwa ajili ya nafsi yako. Lakini hukutaka niwalipize adui zako mabaya. Hukutaka kuomba hayo. Lakini umeomba kwamba ujipatie akili, ujipatie hekima. Ambia nimekupa hayo, na yale mengine yote ambayo hujaomba na yenyewe nimekupa. Nikawa natafakari nasema kumbe Mungu anasikia na anatuona. Umeona? Anasikia tunachoomba na anatuona. Wakati mwingine anatushangaa kwa nini tunaomba tunavyoviomba, wakati kumbe vitu vingine yeye alikuwa anatuzidishia tu, anatupa tu kwa sababu tumeelewa vitu vya msingi vya kuomba kwake. Kwa hiyo Suleiman aliona kipaumbele katika maombi kwa Mungu aliye hai kwa wakati ule ilikuwa kuomba apewe namna ya kufanya kazi ya Mungu kwa ufanisi ili Mungu apate kutukuzwa, na Mungu ilimfurahisha sana. Kwa hiyo na sisi ni maneno yale yale, badala ya kutuuliza tu kwamba ombeni mtakalo niwatendee, sisi Yesu anatuambia moja kwa moja, anatuambia moja kwa moja, muombeni Bwana wa mavuno. Swala la kuomba kwanza ni ajenda ya ufalme. Huwezi ukatenganisha maombi na ufalme, haiwezekani. Maombi ni kipaumbele cha ufalme, na ndiyo maana adui akija anapiga wana maombi, atahakikisha ananyonga wana maombi, kwa sababu wanajua maombi ni ajenda ya ufalme. Huwezi ukatenganisha ufalme na maombi, haiwezekani, haiwezekani, haiwezekani. Ndiyo maana adui hasira yake kubwa iko kwa wana maombi, iko kwa wana maombi. Atahakikisha amewavuruga, atahakikisha anawafanya wapoe, atahakikisha anawaondolea ile hali ya kuona umuhimu wa ajenda za kupeleka mbele za Mungu. Atahakikisha anawatoa kwenye nafasi zao, atahakikisha amewavuruga vuruga, kwa sababu anajua maombi ni huwezi ukatenganisha maombi na ufalme wa Mungu. Kwa hiyo Yesu anasema muombeni, muombeni, muombeni Bwana wa mavuno. Tunamuomba kitu gani? Anasema apeleke watendakazi katika mavuno. Bwana Yesu asifiwe. Sasa swala la kupeleka watendakazi ni la Bwana wa mavuno. Anasema apeleke, anayepeleka ni yeye, hatujipeleki, anayepeleka ni yeye. Sasa kama anayepeleka ni yeye, anaweza akakuchomoa kokote akakupeleka mahali kokote, akakutoa kwenye dhehebu moja akakupeleka kwenye lingine. Mtabaki mnasumbuka nyinyi, tuna madhehebu yenu, lakini yeye hakimsumbui kwa sababu yeye ni Bwana wa mavuno. Anajua kwa nini anakupeleka mahali, kwa sababu gani anakupeleka. Kwa hiyo huku duniani tunaweza tukakasirikiana, tunaweza tukachukiana. Kwa nini ametoka kwetu amekwenda kule? Kwa nini katoka kule kaenda huku? Kwa nini ni vurugu, ni ugomvi, lakini ni kwa sababu hatuelewi. Ndio maana Yesu anaposema muombeni Bwana wa mavuno, ni kama vile anajua maombi yatatupa utayari, yatatupa hali ya kujiandaa. Kwa hiyo hata mmoja wetu atakapochomoka na kwenda mahali pengine na kuifanya hiyo kazi, hatutaumia, hatutaumia kwa sababu ni Bwana wa mavuno ndiyo kazi yake kupeleka watenda kazi. Kama kamchomoa kampeleka alikompeleka, sina sababu ya kuumia kwa sababu Bwana wa mavuno ndiye anayepeleka watenda kazi mahali anakotaka yeye.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana mara nyingi nawaambiaga vijana wangu, kazi yangu mojawapo kubwa ni kutrain, kumtengenezea Mungu watu. Atawatumia wapi, kwa wakati gani, kwa namna gani, it's none of my business. Lakini muda ukifika, yeye anajua, kwa sababu yeye ndiye anayepeleka watendakazi na anawapeleka kwa namna gani, yeye anajua. Unaweza mtu ukawa umempenda sana na unatamani kuwa naye sana, lakini saa Bwana wa mavuno akisema nampeleka, hauna namna. Ndio maana anaposema muombeni Bwana wa mavuno, ni kama anatutengenezea psychologically, ni kama anatuprepare kwamba mioyo yetu iwe tayari. Akimtoa mtu kwenye dhehebu lako na kumpeleka kwenye dhehebu lingine, usisikie kukasirika, usisikie vibaya. Mwambie Bwana nakushukuru kwa sababu umeona anafaa kwenda mahali fulani. Tuletee yule ambaye unaona pia atafaa kwa wakati tulionao. Glory be to God. Ndio maana ukiangalia kwenye Marko sura ya 9 mstari wa 38, Marko sura ya 9 mstari wa 38, Yohana anamwambia Yesu, Bwana, tulimkutana na mtu anatoa pepo kwa jina lako tukamkataza. Yesu anamwambia, mlimkataza wa nini? Ambaye anasemaje pale kwenye Marko sura ile ya 9 mstari ule wa 38, mstari wa 38 anasema, Yohana akamjibu akamwambia, Mwalimu, tulimuona mtu akitoa pepo kwa jina lako ambaye hafuatani nasi. I like it. Hafuatani nasi. Hiyo ndio ilikuwa sababu kubwa, sio wa kwetu, hayuko miongoni mwetu, hayuko miongoni mwetu. Tukamkataza kwa sababu hafuatani nasi. Yesu akasema, msimkataze, kwa kuwa hakuna mtu atakayefanya muujiza kwa jina langu akaweza mara kuninenea mabaya, kwa sababu asiye kinyume chetu yu upande wetu. Asiye kinyume chetu yu upande wetu. Asiye kinyume chetu yu upande wetu. Yuko kwenye dhehebu hilo, yuko kwenye lile. Kama hayuko kinyume chetu, huyo ni wa kwetu. Kama hayuko kinyume chetu, huyo yuko upande wetu. Kama yuko anafanya kazi ya kumletea Bwana mavuno, huyo yuko upande wetu. Haijalishi yuko kwenye dhehebu gani, limeanza juzi au limeanza milele iliyopita, maadam anamvunia Bwana mavuno, huyo yuko upande wetu, maana anakusanya pamoja na sisi, na hiyo ndio kazi tuliyopewa. Bwana Yesu asifiwe. Muombeni Bwana wa mavuno apeleke watendakazi. Nikawa na tafakari, sisi katika kulima kwetu mpunga, unajua wakati mwingine mpunga unaiva, hapa umeiva, pale haujaiva bado pale. Kwa hiyo mwenye shamba ndio anajua wapi anaanza kupeleka watendakazi. Kwa hiyo unapomchukua mtu wa kukata mpunga, unamwambia wewe utaanzia hapa mpaka hapa, hapa acha, kwa sababu huu mpunga haujaiva. Kwa hiyo Mungu ndio anajua wapi apeleke nani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mimi amenipeleka kwenye maeneo tofauti tofauti, alinipeleka sijui dhehebu hilo, akanipeleka hilo, akanipeleka hilo, kwa wakati wake mwenyewe, na mpaka leo niko hapa, mpaka leo niko hapa, mpaka leo niko hapa. Sasa kwenye kuvuna, Bwana wa mavuno na watenda kazi wake hawa katika mavuno. Kwenye mavuno unaweza ukawa na watendakazi ambao hawana ujuzi wa kuvuna. Hawana ujuzi wa kuvuna. Kwa hiyo kama hawana ujuzi wa kuvuna, hawatakuwa na huruma ya yale mavuno, kwa sababu hawajayataabikia, hawajui. Kwa hiyo unaweza ukaangalia tu anavuna, anakata mpunga unapuputika chini tu. Roho inauma, mwenye shamba roho inauma kwamba unavunaje?
Nakumbuka sio wote waliokwenda kwenye shamba la mavuno wamepelekwa na Bwana wa mavuno. Wakati mwingine tulikuwa tunakwenda shambani tunakuta tayari watu wameshafika kule, wanataka kuanza kuvuna. Na wengine huwa wanamfahamu mzee, unakuta mtu kashaanza kuvuna kabla hajaambiwa. Akija anamwambia mzee, mimi nimeanza bwana hapa, wewe niongezee, lakini nimeanza. Sio wote wanaopelekwa, wengine wanajipeleka kuvuna na wengine wanajipeleka lakini hawajui kuvuna. Hebu nikuonyeshe kidogo hapa, ukifungua kwenye kitabu cha Luka, Luka Mtakatifu sura ile ya 5 mstari ule wa 32. Luka Mtakatifu sura ya 5 mstari ule wa 32 anasema namna hii. Anasema hivi, anasema labda nianzie pale wa 29. Wa 29 mpaka kuendelea pale chini. Anasema, na Lawi akamfanyia karamu kubwa nyumbani kwake. Palikuwa na mkutano mkuu wa watoza ushuru na watu wengineo waliokuwa wameketi chakulani pamoja nao. Ikawa Mafarisayo na waandishi wao wakawanung'unikia wanafunzi wake wakisema, mbona mnakula na kunywa pamoja na watoza ushuru na wenye dhambi? Nasikia hilo swali. Yesu akajibu akamwambia, wenye afya hawana haja ya tabibu, isipokuwa walio hawawezi. Sikuja kuwaita wenye haki, bali wenye dhambi wapate kutubu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini maneno kama hayo hayo, lakini yananyongeza kidogo, tuyaangalie kwenye kitabu cha Mathayo, Mathayo sura ya 9, Mathayo sura ya 9 kuanzia ule mstari wa 9 mpaka wa 13. Anasema, naye Yesu alipokuwa akipita kutoka huko, aliona mtu ameketi forodhani aitwaye Mathayo, akamwambia, nifuate. Akaondoka akamfuata. Ikawa alipoketi nyumbani ale chakula, tazama, watoza ushuru wengi na wenye dhambi walikuja wakaketi pamoja na Yesu na wanafunzi wake. Mafarisayo walipoona waliwaambia wanafunzi wake, mbona mwalimu wenu anakula pamoja na watoza ushuru na wenye dhambi? Naye aliposikia akawaambia, sikia maneno, wenye afya hawahitaji tabibu, bali walio hawawezi. Napenda maneno yanayofuata, lakini nendeni mkajifunze. I like those words. Lakini nendeni mkajifunze maana yake maneno haya, nataka rehema wala si sadaka, kwa maana sikuja kuwaita wenye haki, bali wenye dhambi. Hawa ni wavunaji, Mafarisayo, wavunaji wako kwenye shamba la mavuno, lakini hawana ile sense of responsibility, hawajui kuvuna, hawajui. Wanamuona Yesu na wanafunzi wake wako na wenye dhambi na watoza ushuru kwa ajili ya kuwavuta na kuwaleta kwenye ufalme wa Mungu aliye hai. Lakini Mafarisayo wananung'unika, wanaambia, mbona mwalimu wenu anakaa na wenye dhambi na watoza ushuru namna hiyo? Yesu anawaambia maneno mawili makubwa. La kwanza anawaambia kwamba aliye na afya hahitaji daktari. Ni mtu mgonjwa peke yake anahitaji daktari. Alafu anasema mimi sikuja kuwaita wenye haki, sikuja kuwaita wenye haki, mimi nimekuja kwa ajili ya wenye dhambi ili wapate kutubu, wapate kutubu. Alafu anasema nendeni mkajifunze, kwa sababu hamjui ajenda ya Mungu ya kuvuna mavuno, hamuijui. Nendeni mkajifunze kwamba mimi nataka rehema, sio sadaka. Maana yake anawaambia nini? Hamaanishi kwamba sadaka haina umuhimu. Anawaambia hivi, mmebadilisha umuhimu wa ajenda. Badala ya ajenda ya mavuno kuiweka namba moja, ninyi mmeweka ajenda ya sadaka kuwa namba moja. Anasema kinachotangulia ni ajenda ya mavuno. Sadaka ya mwenye dhambi haina maana yoyote kama roho yake haijaja kwa Bwana. Kwa hiyo nachosema, ninachotaka mimi kwanza, ninahitaji rehema, alafu sadaka ndio ifuate baadaye.
Ajenda yangu namba moja ni ajenda ya kumvunia baba yangu mavuno. Anawaambia nendeni mkajifunze, nendeni mkajifunze kwamba nahitaji rehema na sio sadaka. Kwa nini mmebadilisha ajenda? Anasema nimekuja kuwaita wenye dhambi na sio wenye haki, ili wapate kutubu, sio wanitolee sadaka. Kwanza wapate kutubu, alafu ndio sadaka inafuata. Glory be to God. Leo hii sisi tuko kama Mafarisayo, tumebadilisha ajenda. Ajenda yetu ya kwanza ni sadaka. Hatujali kwamba huyu mtu ametubu au hajatubu. Hatujali kwamba huyu mtu amesikia neno la ufalme au vipi. Tunachoangalia kwanza ni sadaka. Yesu anasema nendeni mkajifunze kwamba sio sadaka, sio kipaumbele. Kipaumbele ni roho ya mtu. Ndio maana anaposema muombeni Bwana wa mavuno apeleke watendakazi, hasemi muombeni Bwana wa mavuno apeleke wachungaji, maana wachungaji wako wengi. Hasemi muombeni Bwana mavuno apeleke wainjilisti. Maanake mtendakazi ni zaidi ya mchungaji. Unaweza ukawa mchungaji lakini sio mtendakazi. Unaweza ukawa askofu lakini sio mtendakazi. Unaweza ukawa mwinjilisti lakini sio mtendakazi. Anasema muombeni Bwana wa mavuno, sio apeleke wachungaji, apeleke watendakazi, watu watakaoweka ajenda ya ufalme mbele. Ajenda yenye umuhimu ipate umuhimu wake. Kwa sababu inawezekana vipi kama unaelewa ajenda ya ufalme alafu uanze kumshangaa Yesu anapokaa na wenye dhambi na kueleza habari ya ufalme? Unashangaa shangaaje? Kwa sababu yeye amekuja kwa ajili yao. Anasema tazameni mavuno, mavuno, mavuno ni mengi na yako tayari. Muombeni Bwana wa mavuno apeleke watenda kazi. Lakini cha kusikitisha, tuna watendakazi ambao hawajui kumvunia Bwana mavuno, wala hawana sense of hiyo responsibility ya kuvuna. Kwanza ndio wanashangaa, kwanza ndio wanashangaa. Unaweza ukahubiriwa mwaka mzima kwenye hilo kanisa, lakini hata Jumapili moja kwenye huo mwaka mchungaji hajawahi kuita pale mbele kusema nani leo anataka kuokoka. Hajawahi. Mwaka mzima watu wanaingia, wanahubiriwa, wanatoka, wanaingia, wanahubiriwa, wanatoka. Hakuna hata siku moja katika mwaka, Jumapili moja, ambao watu wamepewa fursa kwamba anayetaka kumpa Yesu maisha, anayetaka. Kwa sababu hiyo tumekosa maarifa katika kumvunia Bwana mavuno, tumekosa. Anasema nendeni mkajifunze kwamba mimi kipaumbele changu sio sadaka, japo sadaka ina umuhimu wake katika ufalme wa Mungu. Kipaumbele changu ni watu kwanza wapate kutubu, watu wapate kutubu. Nakumbuka tumeshapita sana kwenye shule hii ya toba. Toba lazima kwanza uelewe dhambi zako, lazima ujue. Usipojua huwezi kutubu. Ukishajua lazima ujutie, ujutie, uone kwamba kweli ulichofanya sio sahihi, usikitike. Kama hujasikitika wewe utarudia hayo hayo siku zote tu na utaona sawa. Alafu ukiri mbele za Mungu kwamba umefanya nini, umekosa. Alafu uache hayo, ugeuke, uanze kutenda yale yakupasayo. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo anasema pale kwenye Luka no, kabla ya hiyo. Kwa hiyo tunaona tuna watenda kazi ambao hawajui kazi. Anatuonyesha Yesu hapa. Watenda kazi ambao hawajui kazi, maana yake hawajui hata ajenda gani ufalme inataka kwa nyakati na majira kama haya, lakini wapo kazini. Wengine ni wachungaji kama mimi, wengine ni maaskofu, wengine ni wainjilisti, wengine watu tofauti tofauti, watenda kazi wasiojua kazi. Sasa kazi yetu sio kulaumiana. Kazi yetu ni kumwomba Bwana wa mavuno apeleke watenda kazi. Na ndio maana yeye tunapomuomba hawezi kupeleka mtenda kazi Asiyejua kazi, mtendakazi asiyejua ajenda ya bwana wake hawezi kupeleka mtu wa namna hiyo. Ndio maana anasema kwenye ile Mathayo sura ya 4 mstari wa 19. Naweza tukasoma pale Mathayo sura ya 4 mstari ule wa 19, anasema akawaambia, nifuateni nami nitawafanya kuwa wavuvi wa watu. Mstari wa 18, naye alipokuwa akitembea kando ya bahari ya Galilaya, aliona ndugu wawili, Simoni aitwaye Petro na Andrea nduguye, wakitupa jarife baharini, kwa maana walikuwa wavuvi. Akawaambia, nifuateni. 1, 2, nami nitawafanya kuwa wavuvi. Maana yake nini? Maana yake nitawafanya kuwa wavunaji, wavunaji. Nitawafanya kuwa wavuvi. Na sehemu nyingine nawaambia kwamba mtaacha sasa kuwa wavuvi wa samaki, nitawafanya kuwa wavuvi wa watu. Wavuvi wa watu. Hapo hapo 19. Akawaambia, nifuateni nami nitawafanya kuwa wavuvi wa watu. Wavuvi wa watu. Kutoka kwenye uvuvi wa samaki kwenda kwenye uvuvi wa watu. Maana yake kutoka kwenye kuvuna samaki sasa wanakuja kuvuna roho za watu kwa ajili ya Mungu aliye hai. Kwa hiyo anasema kitu cha kwanza anasema nifuateni, follow me, follow me, follow me, nifuateni. Sasa kumfuata maana yake ni kumfuata, maana yake kwenda kule ambako yeye anakwenda. Kumfuata, sasa nifuateni, maana yake ninakokwenda mimi na nyinyi lazima mje, nifuateni. Kumfuata maana yake ni kufanya anachofanya yeye. Kumfuata maana yake ni kutokufanya asichofanya yeye. Kumfuata maana yake ni kumsikiliza na kujua anachokisema, kwa sababu usipomsikia huwezi kumfuata. Ukimsikia usijue anachosema huwezi kumfuata. Ukifanya asichofanya yeye hujamfuata. Ukienda asikoenda yeye hujamfuata. Therefore huwezi kuwa mvuvi, huwezi kuwa mtendakazi, kwa sababu anasema nifuateni nami nitawafanya. I will make you. The making is with our Lord. Hakuna mtu atakayeweza kufanya making ya wewe kuwa mvuvi. The making is with our Lord. Yeye ndiyo atatufanya, ndiyo atatutengeneza tuwe watendaji, tuwe wavuvi wa kuvuna watu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni baba umeokoka, mke wako hajaokoka, wewe ni mvuvi wa kuhakikisha unamvua mke wako na kumleta kwenye ufalme. Mama umeokoka, baba hajaokoka, kumbuka Mungu amekuweka pale, wewe ni mvuvi. Amekutengeneza utumie mbinu zote za ufalme kuhakikisha unamvua mumeo na kumleta kwenye ufalme. Unawavua watoto wako na kuwaleta kwenye ufalme. Unawavua majirani na kuwaleta kwenye ufalme. Unawavua ndugu zako na kuwaleta kwenye ufalme. Anasema follow me, I will make you to be fishers of men. Nitawafanya kuwa wavuvi wa watu. Lakini kwanza lazima tumfuate. Kuna watu wanaingia shambani kuvua kabla hawajamfuata Kristo. Haiwezekani. Tutamuharibia mavuno, tutamuharibia mavuno yake. Ni kweli mavuno ni mengi, ni kweli saa imefika ya mavuno, lakini hatuwezi kuingia kiholela holela. Haiwezekani, haiwezekani. Tutamuharibia mavuno yake. Na yeye anachotaka sio uharibifu wa mavuno, anataka mavuno yavunwe, yawekwe ghalani kwenye uzima wa milele kwa ustaarabu kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo sauti ya Roho Mtakatifu isikike moyoni mwako. Isikike moyoni mwako kwamba unapaswa kumfuata Yesu.
Ili Yesu akutengeneze uwe mvuvi wa watu. Glory be to God. Sasa kwenye Luka sura ile sura ambayo tumesoma ya 10 mstari ule wa 3, anasema pale enendeni, akaweka koma. Alafu akasema angalieni. Nataka kudili na haya maneno mawili kabla sijaendelea mbele. Anasema enendeni, manake sasa anautuma waende wapi? Waende wapi? Manake waende kwenye mavuno. Waende kwenye mavuno, wakafanye nini? Wakavune. Anawaambia enendeni. Kule mbele unaona aliwatuma wawili wawili, watu 70 wawili. Anawaambia enendeni. Enendeni, waende wapi? Kwenye mavuno. Wakafanye nini? Wakavune. Ukienda kwa jirani yako usiende kupiga umbea, nenda kavune. Ukienda kwenye biashara yako sio unaweka kilinge cha umbea umbea, nenda kavune wateja wanaokuja. Ukienda kwa ndugu zako nenda na neno la ufalme, nenda kavune. Anasema enendeni, nenda kavune. Uko kwenye grupu sijui la WhatsApp, hakikisha unavuna, unamvunia Bwana watu huko. Enendeni, anatutuma twende wapi? Kwenye mavuno. Tukafanye nini? Tukavune, tukamvunie Bwana mavuno. Mwambie nimemuona Bwana. Nimemuona Bwana. Twende kwa Bwana, twende kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini wanavunaje? Wanavunaje? Enendeni, twende wapi? Kwenye mavuno. Tukafanya nini? Tukavune. Lakini tunavunaje? Tunavunaje? Mathayo sura ya 10 mstari wa 7 na wa 8 anasema namna hii. Mathayo sura ya 10 mstari wa 7 na wa 8 anasema, na katika kuenenda kwenu hubirini mkisema, ufalme wa mbinguni umekaribia. Pozeni wagonjwa, fufueni wafu, takaseni wenye ukoma, toeni pepo, mmepata bure, toeni bure. Haleluya kwa mwana kondoo. Anasema na katika kuenenda kwenu nendeni mkisema, ufalme wa Mungu umekaribia, umekaribia. Tubuni na kuiamini Injili. Sehemu nyingine anasema tubuni kwenye Marko na kuiamini Injili. Alafu mnahakikisha mnapoza wagonjwa. Mnapoza wagonjwa, mnafufua wafu, mnafufua wafu. Waliokufa kiroho, waliokufa fufueni wafu, fufueni. Kuna watu wengi huko mtaani wamekufa kiroho, wanakaa kaa. Nendeni mkisema ufalme wa Mungu umekaribia, wafufueni hao. Watakaseni wenye ukoma, toeni pepo. Alafu anasema mmepewa bure, toeni bure. Inasikitisha sana kwamba kuna watu ambao, kuna watendakazi ambao hawana maarifa ya kuvuna. Kwa sababu hiyo mavuno yanapokuwa namna hii tayari wanasema mtu akitaka kuja kuniona mimi lazima kwanza alete shilingi 100,000, 100,000. Sicho anachotufundisha Yesu, anatuambia mavuno yako tayari. Mnapoenenda waambieni watu ufalme wa Mungu umeshafika, umekaribia. Tubuni na kuiamini Injili. Wapozeni hao, waombeeni hao, wawekeni huru. Nimewapa bure, toeni bure, toeni bure. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana anasema alipokuwa na mtuma Yohana kwenye Luka sura ya 2 mstari wa 16 anasema naye Yohana atawarejeza wana wa Israeli wote kwa Bwana Mungu wao. Na ndiyo kazi tuliyopewa, kuwarejeza watu katika ufalme wa Mungu aliye hai, wa Mungu aliye hai. Sasa neno lile la pili anasema, la kwanza amesema enende, la pili anasema angalieni. Angalieni maana yake nini? Maana yake zingatieni. Angalieni maana yake nini? Maana yake chukulieni kwa uzito unaostahili. Angalieni maana yake nini? Maana yake msidharau. Anasema angalieni na watuma kama Napenda neno kondoo zaidi kuliko na kondoo. Kama kondoo katikati ya mbwa mwitu. Angalieni, manake msichukulie wepesi wepesi. Chukueni tahadhari yote. Lichukulieni jambo hili kwa umuhimu unaostahili, kwamba nawatuma kama kondoo katikati ya mbwa mwitu. Kwenye ile Mathayo 10:16 ndio nasema angalieni mimi nani? Bwana wa mavuno, nawatuma kama kondoo katikati ya mbwa mwitu. Maana yake ni wewe mtendakazi, mimi mtendakazi, mimi mvunaji, nimefananishwa na kondoo au mwana kondoo. Alafu ulimwengu ambao ndio mavuno yamefananishwa na mbwa mwitu. Na mbwa mwitu. Kwa hiyo tunapokwenda kuvuna, Yesu anasema tuchukue tahadhari. Kwenye Mathayo kule ndio amesema vizuri, amesema akasema jihadharini na watu, kwa sababu kondoo ni mnyama ambaye hawezi kujitetea, sio mnyama wa vita. Hana pembe, hawezi hata kujihami. Hana meno makali, hawezi hata kujihami. Hali wanyama wengine, hali nyama, anakula nyasi tu. Anakula nyasi. Ni mnyama yuko hivyo. Lakini mbwa mwitu kwa huruka yake ni mwindaji. Anakula nyama. Kwa hiyo wewe kama mvunaji, kama kondoo ndio mvunaji, unapokwenda kwenye ulimwengu, ulimwengu ni kama mbwa mwitu, unakuona wewe ni chakula chake. Kwa hiyo Yesu anasema angalieni, maana chukueni tahadhari, kuweni makini mnapokwenda kuvuna. Ninawatuma ninyi, lakini ninyi ni mfano wa kondoo, nawatuma katikati ya mbwa mwitu wakali. Yesu anataka tuione hiyo hatari. Na leo hii mpaka huwa nasikia kulia machozi. Nyinyi mnaweza, mnaofuatilia mnaweza mkajua na mnaweza mkawa mnaelewa. Mnaweza mkawa mnaelewa jinsi ambavyo watumishi wa Mungu tunavyovamiwa na mbwa mwitu wakali. Nia yetu ni njema kwenda kuvuna mavuno, lakini mbwa mwitu wakali wanaturarua. Watumishi wa Mungu wanatengenezewa skendo, kuchafuliwa majina yao ili wapoteze nguvu ya kuvuna mavuno, wapoteze nguvu ili kudhoofisha nguvu yao ya kuvuna mavuno. Ndio maana muangalie Yesu alipokuwa akikaa na wenye dhambi namna hii, yeye anajua kwamba anakwenda kwa ajili ya kuvuna mavuno, lakini mbwa mwitu wakali walikuwa wanataka kumrarua, wanamwambia muangalie huyo ni mtu gani anayeshirikiana na wenye dhambi, huyo hana utakatifu wowote, si lolote, si chochote, huyo wanamrarua namna hii. Ndio maana anatuambia chukueni tahadhari. Hata sehemu nyingine kwenye Wagalatia 6 kule mstari wa kwanza kuendelea, anasema mtu akiwa amegafilika mrejezeni kwa upole, lakini mkijiangalia na ninyi msije mkatumbukia kwenye mtego ule ule. Sasa hivi tuna wimbi kubwa la mashoga, sijui la nani, wasagaji wako huko chungu mzima, walevi na kila kitu. Unasema Bwana amenituma kuvuna mavuno, kwa hiyo wewe kila siku uko katikati ya mashoga.
Bwana amenituma kuvuna mavuno. Kila siku katikati ya mashoga, kwenye sherehe za mashoga za birthday, wewe ndio upo. Lengo lako ni jema, lengo lako ni jema, lakini anasema angalieni, kwa sababu watawararua, watawararua, watasema angalia yule. Wakija kusema kwamba na wewe shoga huna namna ya kujitakasa, huna namna ya kujisafisha. Kwa sababu gani? Nia yako ilikuwa njema, lakini maadui wametumia opportunity kukudhoofisha, kukuchafua, kukuharibu ili usiweze kuvuna mavuno. Wanaweza hao mashoga wasagaji wakawa wengine ni watoto wa dada yako, wengine ni watoto wa ndugu zako, wengine ni wanani, wengine lakini lazima tujielewe sisi ni wakina nani na tunafanyaje hii kazi. Mungu atupe hekima na busara. Hakuna mjanja katika hili, tunamhitaji Mungu. Ndio maana anaposema muombeni Bwana wa mavuno, apeleke watenda kazi wake, alafu yeye mwenyewe anasema nawatuma kama kondoo katikati ya mbwa mwitu. Mtazame hayo kama mavuno, lakini muwe na tafsiri pia ya kwamba hayo mavuno yanawatamani ninyi kuwaharibu na kuwafanya msiweze kuyavuna hayo mavuno. Ndio maana Yesu alimwambia, huyo ni mwenye dhambi tu, kwa sababu kutwa anashinda na wenye dhambi, kutwa anashinda na wenye dhambi, huyo mwenye dhambi. Kwa hiyo kama watenda kazi shambani mwa Bwana, tuna kazi. Yesu anatutahadharisha, tuna kazi. Hasemi tusichangamane na wenye dhambi, maana yake hatutaweza kuwavuna, lakini tunavyochangamana nao, tuchangamane nao kwa staili ambayo haitatufanya sisi tuwe chakula kwao, haitatufanya sisi tuharibikiwe. Ndicho anachotuambia Yesu hapa. Watazameni kama mavuno na muwavune muwalete kwenye ufalme, lakini msijisahau alafu ninyi mkawa chakula chao, mkasahau kazi ya kuwavuna, alafu ninyi ndio mkavunwa, ninyi ndio mkavunwa. Hili neno huwa nalitafakari kila siku, kila siku. Angalieni na watuma kama kondoo kati ya mbwa mwitu, mbwa mwitu wakali. Mbia Bwana tusaidie. Mbwa mwitu wakali. Wako wakina dada huko nje ni mavuno, lakini hao wakina dada kwa upande mwingine ni mbwa mwitu wakali, mbwa mwitu wakali. Wako wakina kaka huko nje ni mavuno, ni walevi, ni makahaba, ni mavuno. Wewe dada unapokwenda wanaweza wakakurarua, ni mbwa mwitu wakali, lakini hatuwezi kuwacha, lazima tuwavune, ila lazima tuchukue tahadhari. Nilikuwa nasikiliza ushuhuda wa mchungaji mmoja na mheshimu sana kule Kenya. Akawa anasema uchawi upo. Anasema mimi nilikuwa mhubiri na mpaka leo ni mhubiri of course, na hubiri. Anasema siku hiyo kumbe wachawi na mashetani wamemtumia dada kuja kanisani. Anasema kawaida yetu huwa tukitoka tunapeana mikono pale nje, na mimi kama mchungaji na kimbelembele changu ndio wa kwanza kwenda pale na shake hand. Si kondoo tunavuna mavuno, kwa hiyo unataka kujua nani ni nani hiyo. Lakini kumbe alitumwa akawekewa kitu kwenye mkono wake. Kwa hiyo alikuja nikamwambia hey, na wewe ni mgeni, karibu sana, habari mzuri. Ambia basa, mimi nataka tu nikusalimie, sina kitu kingine. Ambia salamu tu. Shake my hand, anasema aka shake hand, anasema hiyo salamu nzuri nzuri. Anasema saa hiyo ndio vitu viliingia kwenye mwili wangu namna hii. Anasema zikupita siku nikaanza kuumwa, nikapelekwa hospitalini. Anasema wachungaji wangu wadogo, yeye alikuwa ni senior, ni kama askofu hivi. Wachungaji wadogo wanakuja pale na waambia niwekeleeni mikono niombee. Wachungaji wanaogopa, wanasema tunamuombeaje bosi wetu? Tunamuombeaje? Unaona? Wanaogopa tunamuombea. Anasema kama hebu niombeeni, niombee. Unaona? Anasema baada ya kutoka pale Ndugu wengine sasa waliokuwa wamehusika kwenye hilo jambo wakaja akamwambia, roho zetu zinatushtaki. Yaani sasa hivi tumeokoka, lakini tunaona bila kukuambia hili roho zetu hazina amani. Anaambia, unakumbuka wewe uliumwa na ukalazwa mahali fulani, na madaktari walikuambia kuna foreign thing imeingia kwenye mwili wako inatakiwa itolewe. Anasema sisi ndio tulituma msichana fulani alivaa nguo fulani na sketi ya rangi fulani siku fulani akuwekee kitu fulani na kiliingia direct. Anasema kumbukumbu zikaja, nikamtambua yule msichana. Anasema kuanzia leo unafikiri mimi nakaaga tena pale nje kuwapa watu mikono namna hii? Anasema simpi mtu mkono, nikimaliza kuhubiri naondoka zangu namna hii. Umeona? Akawa anasema sasa ninachokwambia ni nini? Ninachokwambia sio kwamba uogope kuwapa watu mikono. Ninachokwambia ni kwamba sisi lengo letu ni jema la kuvuna mavuno. Lakini Yesu anatuambia angalieni, na watuma kama kondoo katikati ya mbwa mwitu. Sio kila anayekuja ana lengo jema, japo sisi nia yetu tumvune, unajua, lakini na wao wanakuja ili kutuharibu, na wao wanakuja ili kutudhoofisha. Kwa hiyo tunaposema maombi, watoto wangu, usichukulie poa. Biblia inasema dumuni katika kuomba, tuombe kila wakati. Omba kwa sababu hujui. Huyu ni mhubiri, naye kwambia ni mhubiri mkubwa, Harrison Ng'ang'a ni mhubiri mzuri, mhubiri mkubwa, lakini waliweza kupenyesha vitu vyao na kumdhoofisha na kumfanya mpaka akalazwa hospitalini. Lakini Mungu kwa rehema yake alimnyanyua na mpaka leo anaendelea kufanya kazi ya Mungu. Majaribio mengi ya nguvu za giza yalipita kwake, yalipita kwake. Kwa hiyo usije ukadharau mambo ya maombi na mifungo hata siku moja. Anasema wale watu wakamuoneza, hai, hapo kanisani kwako hiyo praise and worship team hakuna kitu. Hao wote wengine hao tunawagaragaza tu, tunawagaragaza. Lakini kuna dada mmoja tu, huyo ndio ambaye hata tukimfuata namna hii tukifika tunaona hata alikopotolea hatuoni. Yaani kila tukimtafuta tunaenda hatumuoni kwa sababu yeye yuko vizuri. Yeye yuko vizuri. Lakini hao wengine wote hamna kitu. Tunafanya tunavyotaka. Anasema siku nyingine wakamwambia kabisa, kwambia tulikuwa tunakuja nyumbani kwako, tunaingia tukueleze kitanda chako jinsi kilivyokaa. Anasema mpaka mke wangu akashikwa na wazimu, anapiga nduru, anataka yani anaona kama hii namna gani? Maana anasema si unajua sasa unapokuwa kwa bedroom unalala vile unavyotaka, umekaa kaa tu umejiachia mwenyewe. Kumbe kuna watu wanatutazama humu ndani. Kumbe kuna watu wanatutazama, wewe huwaoni. Na anasema wanamwambia tulikaa chumbani kwako, nyumbani kwako wiki mbili, tumekaa wiki mbili, nyumba ya mchungaji wamekaa, wanaingia wanatoka, wanaingia, wiki mbili, amtuoni, sisi tunawaona. Ndio maana mtu wa Mungu, mtu wa Mungu, mtu wa Mungu, mtu wa Mungu, tunaposema tuombe, omba. Unapokaa mazingira ya nyumbani kwako, omba, ombea nyumba yako, ombea toilet, ombea sijui sebuleni, ombea kila mahali, omba, omba, omba. Tunatafutwa usiku na mchana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya kwa mwana kondoo. Damu ya Yesu ipo kwa ajili ya kutulinda. Nguvu za Mungu aliye hai zipo kwa ajili ya kutulinda. Omba, omba. Na watuma kama kondoo katikati ya mbwa mwitu. Ndio maana kama kuna kitu namuomba Mungu nisisahau siku zote kwenye maombi yangu, kwamba Bwana niokoe na yule muovu. Na Yesu ndio alitufundisha kwenye sala, tuokoe na yule muovu, maana anajua yupo. Na alituombea kwamba tusitoke ulimwenguni, lakini Baba atulinde na yule muovu, kwamba Bwana ninasimama kwenye madhabahu yako, sijui kwamba wote wanaoniangalia na kunisikiliza kwamba nia yao ni njema, lakini mimi niokoe na yule muovu, niokoe na yule muovu. Ninatuma klipu kwenye mitandao, sijui wote zinazowafikia kwamba wana nia njema, lakini niokoe na yule muovu, niokoe na yule muovu, niokoe. Nia yangu ni njema ya kukuvunia wewe mavuno, lakini sijui wale wanaonitazama wananitazama, niokoe na yule muovu. E Bwana, niokoe na yule muovu. Mungu wetu ni mwaminifu, anasema ombeni nanyi mtapewa. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Simama kwa miguu yako.
Ninahitaji kuona tunaomba jioni ya leo. Ombea huduma ambayo Mungu ameweka ndani yako. Mwambie Mungu mtakatifu, nifanye mimi kuwa chombo chako cha kuvuna roho. Sijui kusema, sina hekima, sina maarifa, lakini wewe ndio Bwana wa mavuno. Nitengeneze e Bwana, nimeamua kukufuata, nimeamua kukufuata. Wewe unauliza ni mtume nani, naye ni nani atakayekwenda kwa ajili yetu? Oh Bwana, nitume mimi. Sema neno moja tu jioni ya leo, kama huna maneno mengi. Mwambie Bwana nitume mimi, mwambie Bwana nitengeneze, mwambie Bwana niwezeshe, katika jina la Yesu Kristo. Beni, unapokuja hapa kutuongoza kwenye maombi haya dakika 10, 10 na ngapi?